Crazy Rocket now available on PMBet.
Furaha ni ipi inayoendelea? Anko, mambo?
Poa poa poa.
Uko poa? Hongera bwana.
Asante sana.
Furaha kiasi gani nyumbani lakini umemchakaza Azam hapa?
Furaha kidogo tu. Mambo anko? Vipi? Fresh, niambie. Nipange. Isho vipi? Basi tuonana hapo nikimaliza, oso.
Mambo.
Poa anko.
Lakini labda ni shabiki yako.
Eh.
Shabiki yako.
Sana.
Umemjuaje?
Mimi kwetu Zanzibar tu. Na wampenda sana mpira kila wakati yupo uwanjani.
Okay. Mudathir, tuambie ilikuwa ni ugumu kiasi gani kuagainst Azam FC siku ya leo?
Mechi muona ilikuwa nzuri, tunacheza. Azam unakuta analala, tunachukua mpira tunacheza, wamechoka tunacheza. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri.
Lakini ni fainali ambayo imechukua muda mrefu, mashabiki walivunjika mioyo. Pengine ugumu ulikuwa wapi?
Kila timu ilikuwa inacheza kwa tactics za mwalimu, ikaenda mechi kuamua kwa penalti.
Ndio. Tuliona namna gani mwalimu alivyokuwa anazungumza na nyinyi kabla mchezo wa leo. Kauli gani ambayo alizungumza sana katika kuhakikisha mnamtoa ubingwa dhidi ya Azam?
Mechi kikubwa mwalimu kasema mechi ya leo inachezwa na akili tu, hamna sijui mfumo sijui nini, kwa hiyo inachezwa na ukubwa wa mechi.
Mudathir, imemaliza ligi, imemaliza na michuano hii ya TFF ya shirikisho. Pengine una lipi la kuzungumza mwanzo mpaka sasa mmefikia mwisho?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hatua hii tuliofikia na kwa hichi tulichokipata alhamdulillah, na kumaliza ligi hakuna injury alhamdulillah.
Unawaahidi nini sasa mashabiki wako hasa mashabiki wa Young Africa?
Bado mapema kwa mwakani.
Bado mapema kwa mwakani? Sasa hivi nataka kujua maana mmefuzu tena michuano ya kimataifa kule ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana kwa sababu mpira ni kupambana. Wanajeshi 11, wanajeshi 11, vita uwanjani.
Kauli kubwa mwalimu Engineer Hersi kiongozi wenu alisema kwamba anatamani kuona Young Africa ikishiriki michuano ya vilabu duniani. Pengine labda hii kauli nyinyi kama wachezaji mmeibebaje?
Sisi wenyewe tulitamani lakini ndo haikuwa riski tu. Kwa sababu mna wakati Mwenyezi Mungu anakuwa anakupa riski. Kwa hiyo haikuwa riski.
Kwa msimu ujao.
Kwa msimu ujao inshallah tutapambana. Kama riski yetu tutafika hatua hii.
Unahisi nini ambacho kinalinda ubora wa Young Africa mpaka amekuwa ameimbwa sana kwa kiwango bora mlichokifanya msimu huu?
Kikosi kwa bora, kila unomshika kwa bora.
Kikosi?
Kwa bora.
Na nini?
Kikosi kwa bora.
Na kingine?
Kila unomshika yuko moto. Si anocheza, si anokaa benchi.
Yaani mpo moto nyinyi.
Tupo moto. Hata kama sasa hivi kiendelea ligi tunataka kucheza sasa.
Usiniambie Mudathir upo moto vile vile.
Wewe si umeona watu wamecheza dakika 120 lakini bado wanacheza.
Unakimbizana kweli kweli bwana.
Mimi naenda sana.
Mudathir, pengine